Mwaka huu kwenye timu ya wanahabari kumeibuka wasaliti. Kumeibuka watu ambao wanajihisi wamekuwa wanaweza kujitegemea. Kumeibuka watu ambao ni kiburi na ni jeuri, wanaitwa online media.
Online Media FC tunaitaka. Hatutaki siasa, hatutaki majadiliano ya pembeni kwenye meza, hatutaki chochote. Sisi tunataka mechi.
Tunakaribia kwenye ufunguzi wa fainali hizi za Silent Ocean Ramadhan Cup kwa msimu huu 2024. Utakumbuka huu ni msimu wetu wa pili. Msimu wa mwaka jana ulikuwa ni msimu wetu wa mafanikio makubwa sana kwa sababu kuu mbili. Moja, tulifanya mashindano yalikuwa mazuri, lakini mbili, tulifanya mashindano yalikuwa bora sana. Baada ya kuyafungua rasmi mashindano haya na kutangaza rasmi kwamba mechi ya ufunguzi itakuwa ni mainstream pamoja na online medias ambazo zitakuwa mechi hii itapigwa siku ya tarehe 12 ya mwezi wa tatu kabla ya mechi ya kwanza ya ufunguzi. Mechi yetu ya kwanza ya mashindano itakuwa ni baina ya Silent Ocean ambayo itapepetana na K4A Security. Silent Ocean upande huu anapatikana Kansela Salah na K4A Security anapatikana Mohamed Soloka. Wanasema ndugu wakiwa wanapepetana, wanaminyana, we jirani chukua jembe ukalime. Na wapa wawakilishi wa timu zote mbili, ALLY Kamwe upande wangu wa kushoto na Anwar Binde, lakini pia Irene Kilango na Karim Boimanda.
Irene Kilango, afisa habari wa online media, na nipo na kocha yangu. Ningependa kwanza tuzungumze kitaalamu, kiufundi, ili tukija kubeba hizo milioni 5 tusionekane sisi wabaya.
Tukirejea kwenye kilichotuleta hapa, niseme sisi tunaitaka mechi. Online Media FC tunaitaka. Hatutaki siasa, hatutaki majadiliano ya pembeni kwenye meza, hatutaki chochote. Sisi tunataka mechi. Haiwezekani timu ambayo imeshakuwa na uthubutu wa kushiriki michuano mikubwa kama Online Media FC eti ikae mezani kujadiliana na wenzetu ambao wanacheza mechi moja ndani ya miezi mitatu, tena mechi ya ndondo. Haiwezekani. Sisi hatuwezi kukaa meza moja na wao kujadili chochote. Tunaitaka mechi, na sio tu mechi, tunataka hicho ambacho kimetajwa hapa.
Mwaka huu kwenye timu ya wanahabari kumeibuka wasaliti. Kumeibuka watu ambao wanajihisi wamekuwa wanaweza kujitegemea. Kumeibuka watu ambao ni kiburi na ni jeuri, wanaitwa online media. Hao ndio msingi mwaka huu hatuna mechi tena ya wanahabari na Silent Ocean. Mwaka jana tulipiga sisi wanahabari na Silent Ocean, tukawapiga goli moja tukachukua milioni 5. Mwaka huu tukajua tuta vibondo yetu mnarudi, tujipigie tena tuondoke na hela yetu. Lakini wameibuka wasaliti kati yetu, wanaitwa online media. Wanajihisi wamekuwa wanaweza kujitegemea. Yaani wanajihisi wao baada ya kumpata huyu mzee sasa wanaweza kwenda bila sisi. Wakafanya walioyafanya, wakaweza kushawishi, eti wakasema wana timu na wao wanataka kushindana na wanahabari. Mimi habari hii nilivyoipata nilifurahia kwelikweli. Na nilifurahia kwa sababu hii ndiyo sehemu sahihi. Unajua hata baba unapotaka kumwadhibu mwanao unatafuta platform sahihi. Mtoto kibri apigwi chumbani, anapigwa sebleni ili na wenzake waone mfano. Huyu tungeweza kucheza naye mechi sehemu nyingine yoyote, lakini tulitaka kamera za Azam zimulike hivi, jamii ione namna ambavyo sisi tunakwenda kuwaadhibu wasaliti wetu. Na hawa hatuwapigi makofi, tunapiga kelbu. Unajua kuna kofi na kelbu. Ukipigwa kofi maana yake, ukipigwa kelbu maana yake unaonywa shekhe. Tutawapiga kelbu nyingi sana hawa shekhe kwenye mchezo huu wa ufunguzi. Sisi tuna uzoefu na mechi zote kwa namna yoyote, kivyo vyote utakavyotaka. Sisi wanahabari tuna uwezo huo, na ndiyo maana kwenye CV yetu tumecheza mechi zikihusisha wachezaji wa ligi kuu na wakakaa. Sembusi hawa baba Mike hawa. Hawa kutu wanasaka content tu hawa. Hawa watusumbue sisi.
Tumecheza na watu wenye akili timamu kweli kweli, mechi zetu wenye akili timamu. Striker alikuwa nani bana ile mechi tumepiga kule Bandari pale?
Kenge.
Ile timu ya wapinzani ya ligi kuu wale.
Sasa ukina Kinje walikuwepo.
Goalkeeper sio Mapunda sijui nani.
Kinje, Chachamarwa.
Umekuja watu wa ligi kuu wote. Tukapiga chuma tatu kama wamesimama. Tukacheza mechi moja hapa wakakusanyana sijui kina Amri Kiemba sijui kina Jemedali, tukawapiga jini mpozo wote wakasimama namna hii.
Na Kiemba watatu.
Pigwa chuma tatu na wao.
Na yeye anajua huyo.
Alikuwepo. Yaani aliyozungumza kwamba anatujua kweli alikuwepo. Na anajua huyu msaliti tunamfanyaje, anajua. Wadogo zangu wa online, chaka mloingia sio. Chaka mliloliingia sio. Hili chaka hakuna aliyewahi kuingia akatoka salama. Anayewadanganya atawaponza. Ndiyo, ni busara mkubwa aseme uongo ila atawaponza. Sio kila nywele nyeupe umri umeenda, zingine bleach. Zingine sione mtu ana mvi ukajua ni busara atuongoza sehemu sahihi. Chaka mloingia sio, wadogo zangu. Mimi niwaambie, hii imeshatoka kwenye mechi ya kirafiki. Ishatoka kwenye hizo level za kuwa mechi ya kirafiki.
Undugu umeisha.
Mjue mnakuja kwenye uwanja wa vita. Tuliowaambia mmesema ni vitisho, ni kweli tutafanya hivyo. Yale ambayo mmeyasikia mnasema ni vitisho, ni kweli tutayafanya. Mmekuja kwenye uwanja wa vita. Sio tunaamka pale mnaanza oh, ALLY Kamwe, sijui mwanangu sana,
Tunafanyaje?
Tunaishije?
sijui Anuari Binde, sijui Chazi vipi. Sisi inapokuja swala la mechi alafu mechi ni hela, tunakuwa tofauti kabisa. Na hapa waandaaji afisa habari katusaidie kutuombea kwa mheshimiwa. Mwaka jana tulichukua 5. Tuongezee kidogo. Hii Silent Ocean ni kampuni kubwa bana. Hii nilisema nitaichomekea hapa nikipata nafasi.
Itakuwa surprise zaidi ya mwaka jana.
Alhamdulillah. Ndio maneno
Hapo ndio tunasema.
haya.
Shie 10 hampati.
Ndio anawaambia Silent Ocean ni kampuni kubwa. Tudokeza hapa kwamba jambo itakuwa surprise, ngoma itaongezwa. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania, niwakaribishe sana wapenzi wa michezo. Tarehe 12 ni mechi yetu ambayo itakuwa ni siku ya Jumanne kama sikosei, wiki ijayo. Karibuni sana. JKM Park, JMK, JMK Park, zamani Kidongo Chekundu pale, 3 kamili usiku. Ramadhani itakuwa ishaanza hapo. Baina ya shida. Kwa hiyo tuwakaribishe sana mje kupata burudani. Mechi itakuwa nzuri na tunaamini ahadi yetu kwenu Silent Ocean, tutacheza mechi itakayoakisi ubora na hadhi ya mashindano kwa msimu huu. Asanteni sana.